Maliza chuo Mtanzania asiye na connection, rudi nyumbani, kosa ajira, jaribu kufanya kazi ya boda boda, inamshinda. Mtanzania asiye na connection anafanya nini hiki? Jaribu udalali, unamshinda. Mtanzania asiye na connection anafanya nini hiki? Fungua banda la M-Pesa sehemu yenye msongamano wa watu, inamshinda. Mtanzania wa kawaida anafanya nini? Kijaribu biashara ya online, wanaoda mkoani hawatumii hela, inakufa mtaji. Fanya nini hiki asiye na connection? Fungua duka Kariakoo, duka linaungua. Rudi kwenye banda la M-Pesa, anafeli. Rudi kuwa bodaboda, anafeli. Rudi kuwa dalali, anafeli. Rudi kwenye udalali, anafeli. Rudi kwenye bodaboda, anafeli. Fanya nini ikirudi kwenye banda la M-Pesa, anafeli. Mtanzania asiye na connection anafanya nini ikirudi kwa kasi ya ajabu Kariakoo, anajipata mtaji unakufa. Rudi tena dukani Kariakoo, anafeli. Rudi tena Kariakoo, anafeli. Anaanza kuwa winga, anafeli. Anakuwa winga tena, anafeli. Anaendelea kuwa winga, anafeli. Anaendelea kuwa winga, anafeli. Anaendelea kuwa winga, anafeli. Anajaribu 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 winga tena, anafeli. Anajaribu winga tena, anafeli. Anajaribu winga tena, anafeli. Anaanza kuvalisha wasanii, anapanda. Valisha wasanii tena. Valisha wasanii, valisha wasanii, anajipata, anajipoteza. Valisha wasanii, anajipata, anajipoteza. Valisha wasanii, anajipata, anajipoteza. Valisha wasanii, anajipata, anajipoteza. Valisha wasanii tena, anapata mtaji wa kwenda China. Baada ya papatu papatu za kujitafuta sana na kufanya kazi nyingi, Mtanzania asiye na connection anajipata, kashaachwa sana, kashasimangwa sana. What a victory, what a hustler! Anajipata akiwa na miaka 35, alianza kuhustle akiwa na 25. What a painful journey!